Kwa hiyo katika operation ya wiki moja tuliyoifanya, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka 2016 mpaka sasa, tumefanikiwa kukamata silaha mbili, kwa maana shotgun pump action moja ikiwa na risasi 6 pamoja na pistol aina ya Browning moja. Tarehe 5 mwezi wa 7 2016 majira ya saa 3:30 usiku huko maeneo ya Bongore Mwembe Kiboko kata ya Pugu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum lilifanikiwa kukamata shotgun pump action ikiwa na risasi 6, pikipiki moja aina ya Falcon. Tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna vijana wapatao 4 wanakwenda kufanya ujambazi Kariakoo. Kufuatia hiyo taarifa tulifanya mtego la bahati, lakini kwa bahati mbaya sana walipoona tunafuatilia nyuma yao wakakimbia wakaacha hii pikipiki moja, lakini pia wakarusha hiyo pump action. Kwa hiyo kimsingi tuliweza kukamata hiyo pump action ikiwa na risasi 6, lakini pia na pikipiki moja aina ya Falcon. Kwa hiyo kimsingi msako bado unaendelea, upelelezi unaendelea, lakini wahakikishie tu kwamba ni lazima na ni lazima watakamatwa. Lakini pia tulifanikiwa kukamata pistol moja maeneo ya Buguruni. Hawa pia walitaka kwenda kufanya ujambazi, lakini tulifanikiwa kukamata hiyo pistol moja, nitaionyesha baadaye, pamoja na majambazi watatu ambao sitawataja majina yao kwa sasa kwa sababu upelelezi bado unafanyika, kwa maana tupate mtandao mzima wa hawa wanaoshirikiana hao wenzao, pamoja na kutuonyesha matukio ambayo wameendelea kuyafanya. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wa hizo silaha. Lakini pia tunaendelea na ukamataji wa wale wanaotumia shisha. Hii shisha imekuwa inatumika siku za nyuma, inatumiwa na watu mbalimbali, lakini tumebaini kwamba hii shisha imekuwa, kwa taarifa tulizokuwa nazo, inaongezwa vitu vingine. Kuna habari kwamba wanaongeza mpaka bangi, madawa ya kulevya. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa tumekamata watu wawili, tunaendelea kuwahoji, na juzi tu umesikia mkuu wa mkoa amezungumzia sana hii, lakini mheshimiwa waziri mkuu pia amelizungumzia hili. Kwa hiyo tunaendelea kufanya operation kubwa ya kuwakamata wote watumiaji wa shisha. Lakini mbaya zaidi, kuna wengine sasa wameamua kutoka kwenye mahoteli, wameamua kufanya biashara hii kwenye majumba yao. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hayo majumba mpaka sasa tunayafahamu, tutafanya mitego yetu na tutawakamata hawa ambao wametoa hizo nyumba kwa ajili ya kuuza shisha kinyamera nyamera kwa sirisiri. Kwa hiyo kubwa kwenye hili swala la shisha limekatazwa. Kwa hiyo ni shauri na nielekeze kwamba huna sababu ya kujiingiza kwenye mambo ambayo baadaye yatakufanya uache familia yako. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini ingine mafanikio mengine makubwa tuliyofanya ni tumewakamata niseme watuhumiwa sugu wa kutengeneza nyaraka mbalimbali za serikali. Tarehe 8 mwezi wa 7 2016 majira ya saa 4 kamili usiku kwa maeneo ya Buguruni Ghana, ilipokelewa taarifa kutoka kwa raia wema kuwa maeneo hayo kuna watu wanajihusisha na vitendo vya uhalifu na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulifuatilia na tukawakamata watu wanne ambao wa kwanza anaitwa Ashraf Maumba miaka 37 na mkazi wa Buguruni Ghana. Wa pili anaitwa Mwamba Seif miaka 38 mkazi wa Mnyamani, na watatu anaitwa Mahmud Zuberi miaka 24 mkazi wa Buguruni. Sasa hao watuhumiwa watatu baada ya kuwakamata tuliwahoji na kufanya upekuzi. Kwenye majumba yao tumekuta hizi nyaraka mbalimbali za serikali. Tumekuta kipo vyeti vya darasa la 7, vipo vyeti vya form 4, vipo stika za Sumatra nitakavyoonyesha, vyeti vya uuguzi, vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna vyeti vya aina mbalimbali na mbaya zaidi wana mihuri ya aina mbalimbali. Kwa maana wao walivyo ni kwamba wamekamilika. Wewe kama hujasoma darasa la 7 utapata cheti cha darasa la 7, utapata cheti cha form 4, utapata cheti cha form 6, utapata cheti cha uuguzi, utapata vyeti vingine vyote vya kodi. Kwa hiyo kimsingi hao watu wamefanya uhalifu mkubwa sana na wameeneza watu wameajiliwa kwa kuwatumia hawa watuhumiwa. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba Tunafuatilia, wanataja na wameendelea kutaja watu ambao wamewauzia vyeti, wameingia kazi, wameshapata ajira kazi serikalini. Kwa hiyo niseme tu ndugu yangu, kama ulichukua hiki cheti, kama ulinunua hiki cheti ukafikiri ni baraka kwako, kwa kweli niseme sio baraka, itakuwa ni baraka kwako, kwa sababu watatutajia kila mmoja mmoja, tutawafuata waliko, kama yuko polisi, kama uko ualimu, kama uko hazina, kama uko kwenye idara yote ya serikali, tutakufuata. Kwa sababu bahati nzuri wanasema wameanza kazi hii muda mrefu na wana details za kila mtu ambaye amewahi kununua kwao, wana details za kila mtu ambaye amewahi kuchukua leseni kwao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatuishii hizi nyaraka tulizozipata, tutakwenda mbali zaidi kuwanyofua mmoja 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 aliyechukua hivi vyeti bandia na kujipatia ajira kwa kutumia hivyo vyeti bandia. Lakini niwapongeze sana, niwashukuru sana wananchi waliotupa hizi taarifa, ambayo kwa kweli tumekuwa muda mwingi tunahangaika kuwatafuta hao wanauza vyeti bandia, hao wanaotoa stika za serikali ni wakina nani.